E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ukisikia kumekucha basi ndo huku sasa. Ukisikia kumekucha na makucha yake basi ndo hiki ambacho kinazungumziwa au kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimetoka kuletea sasa hivi tu, nimetoka kuletea story kwamba Shakibu bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuonesha ameguswa na ameumizwa sana na ile voice note ya Zari Boss Lady akimtukana kwamba yeye ni fala mpumbavu, hajui kujielezea, amekaa amezubazuba, ana haya, unajua zile. Na Shakibu bwana kupitia akaunti yake Instagram akaandika tu kwamba mapenzi yanaweza kukufanya kuonekana mpumbavu, upendo unaweza kukufanya kuonekana mpumbavu, lakini kule kujivuna kwako unaweza kukasababisha ukapoteza kitu ambacho hautokuja kukipata tena. Watu wakatafasiri kwamba mapenzi kweli, labda Shakibu kumpenda Zari Boss Lady, Zari amemuona Shakibu ni mpumbavu, lakini majivuno ya Zari Boss Lady yanaweza kusababisha Shakibu akaondoka na Zari asije akampata tena. Lakini kuna wengine wakasema kwamba Shakibu anamaanisha mapenzi yanamfanya aonekane mpumbavu kwenye jamii, lakini hawezi kujivuna kwa sababu atampoteza Zari, mtu ambaye hawezi kumpata tena. Sasa ule ujumbe umeleta reaction kubwa sana kwa watu. Watu wameweza kumwambia hapa Shakibu, naona message umeweza kumwandikia Zari, message umeweza kumwandikia Zari, Zari kuna ujumbe wako huku. Watu wanamtagi Zari kila kona, wanamwambia bwana Zari njoo, the caption sijui nini nini, watu oh nini nini, Zari umejibiwa huku na mume wako, vita imeshaanza, nyumbani kuna waka, unajua zile. Kwa kila mmoja ameongea lake. Sasa Shakib amekaa, Zari the Boss Lady pia akaja akacomment akasema kwamba mimi nakupenda siku zote hata kama tunapitia nini, I always love you regardless. Naona bwana, huyo ni Zari the Boss Lady alikuja akamwambia hapa Shakib kwenye account yake ya Instagram kwenye comment section. Sasa Shakib bwana, baada ya kuona maneno amekuwa ni mengi sana kuhusiana na ule ujumbe ambao ameweza kuandika, imebidi bwana ule ujumbe aufute. Amebakiza post lakini ujumbe kautoa. Amebakiza post lakini ujumbe kaufuta. Ujumbe kaufuta wote, haupo. Sasa hivyo ukipita ule ujumbe ambao Shakibu aliweza kuandika haupo. Sasa kutokana na hili, manake mimi sasa nashikilia msimamo wa kwamba inawezekana wale ambao wanatafasiri walitafasiri huo ujumbe wa kwamba Shakibu bwana hawezi kumwacha Zari Boss Lady, ni bora aendelee tu kuonekana mpumbavu kwa sababu akimwacha Zari na mwanamke ambaye anampenda na huenda asija akampata tena. Mimi nadhani hiyo tafasiri ndio iko vizuri zaidi. Kwamba Shakibu bwana ameona hapa mimi siwezi kuacha kichuma no matter what, na nitukana tukanavyo, lakini mimi siwezi kumwacha. Nitukana tukanavyo, lakini mimi siwezi kumwacha. Unaona bwana, soya huyo ni Shakibu. Unaona bwana, kwa sababu right kama ingelikuwa ni kwamba labda yeye ndo anampiga mkwara Zari, manake ule ujumbe angewacha. So manake ni kama vile alikuwa anajitetea, na baada ya kuona watu wanaugeuza ujumbe wake kuleta kwenye negative way sana, ikabidi autoe ili asizidi kuonekana namna gani vipi. Unajua zile au amepigwa mkwara na Zari Boss Lady. Unajua mambo haya bwana. Vijana wanaambiwa bwana, tafuteni pesa, kileleo utapelekeshwa. Siku zote umeambiwa mwanaume awe kichwa kwa mwanamke. Lakini sasa wewe kama ukiolewa mwanamke umeruhusu mwanamke awe kichwa kwako, kitu ambacho unakuwa umevunja nature na kwenda against na nature ni kazi kweli kweli. Yaani wewe ukubali kukontroliwa inakuwa ni kazi kweli kweli. So kuna kule kuna kwa wanaume kanakuwa kanataka kujitokeza ndani yako, lakini moyo wako una sita kwamba bwana, sasa ukileta wanaume wako hapa utakula wapi? Se ukifukuzwa utakula wapi? So cha msingi tutafuteni pesa jamani. Comment za waja zilikuwa ni nyingi. Hapa anasema Zari amekuja hapa kucomment kwa Shakib na kumwambia kwamba I love you, I love you Shakib, always, nakupenda siku zote za maisha yangu regardless, haijalishi ni nini tunapitia. Zari bwana, Zari hapa naona nampoza mtu wake bwana kwamba I love you Shakib, no matter what, no matter what we are going through, nakupenda mno. Nakupenda mno, nakupenda mno, nakupenda sana.
Anasema I love you always regardless. So baada ya kusema hivyo, yakaja akasema Zari date me next. Yakaja akasema wabula dati agupromota wa majasti mukwase ala yake. Jamani, hicho kiandika sikijui ni Kiganda hiki. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hili ni neno kamili au hii ni message tosha kwenda kwa Ledina baada ya kuvujisha ile audio kwa kuzani kwamba labda watavunja mahusiano yenu, kwamba bwana jumbe hizi ambazo wanajiandikia Zari pamoja na mwanaume wake manake ni jumbe tosha kwenda kwa Ledina kwamba hawawezi wakaachana hawa watu licha kuvujisha ma audio ma voice. Haya, huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba what a sad world we live in with people trying to tear people's relationship down. Mwingine pia akaja akasema kwamba make sure you don't reply any fool, let them say whatever they want. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Shakib, you are a man and pia akaja akasema Zari called you stupid. Manake anamwambia Shakib kwa sasa kwamba Shakib, you have got so much wisdom. Mwingine pia akaja akasema Shakib, don't give up, Z has your back. Mwingine pia akaja akasema kwamba Shakib, we love you so much. Mwingine pia akaja akasema a man who can't stand for himself is a fala. Alafu how did Zari Boss Lady expect you to have confidence na we mwenyewe hujazoea international trips, umetolewa huko kwenye msitu. Anasema let her take you to those international trips more more often and learn things. Unaona bwana, so ya huyu hapa naye ameweza kuandika hivyo kwamba bwana Zari the Boss Lady anategemea vipi mtu ambaye amekutoa kwenye msitu uje uwe na confidence ya kuzungumza unapokuwa unafanya haya ma international trips. Nasema kwamba so akupeleke kwenye ma international trips more and more and more, then utakuwa unajifunza vitu mdogo mdogo.